Usiyumbe yumbe katika wokovu wako, usitetereke safari ya mbinguni, usibabaike. Katika huduma yako songa mbele, katika wokovu wako songa mbele, katika utumishi wako songa mbele, usirudi nyuma wewe. Katika huduma yako songa mbele, katika wokovu wako songa mbele, katika utumishi wako songa mbele, usirudi nyuma wewe.
Mungu Baba ana haja na wewe, na wewe ana haja na wewe. Mungu Baba ana haja na wewe, na wewe ana haja na wewe. Umekusudiwa na Mungu uwe mfalme. Mungu anaona ndani yako ufalme. Umekusudiwa na Mungu uwe mfalme. Mungu anaona ndani yako ufalme. Usiangalie wengine, ni wewe. Usitazame wengine, ni wewe. Usiangalie wengine, ni wewe. Jiamini, simama kwa imani, ni wewe. Huyu si ndo yule mwana wa seremala, babaye na mamaye tunawajua. Huyu si ndo yule mwana wa seremala, babaye na mamaye tunawajua. Sasa amepata wapi hekima hii kubwa, uwezo mkubwa, ni elimu gani hii? Sasa amepata wapi hekima hii kubwa, uwezo mkubwa, ni elimu gani hii? Haya maswali Mafarisayo na watu wengine walijiuliza, wakaulizana wakishangaa matendo makuu ya Bwana Yesu. Haya maswali Mafarisayo na watu wengine walijiuliza, wakaulizana wakishangaa matendo makuu ya Bwana Yesu. Yule ambaye hakudhaniwa wala kufikiriwa, kumbe ndiye aliyekusudiwa na Mungu. Aliyeonekana mdogo, aliyesahauliwa, kumbe ndiye aliyekusudiwa na Mungu. Yule ambaye hakudhaniwa wala kufikiriwa, kumbe ndiye aliyekusudiwa na Mungu. Kuna wakati na kuwa taabu pale tunapokutana na wale tuliowadharau, tuliowaona hawafai bila kujua Mungu amekusudia nini mbele yao. Jifunze kuthamini na kuheshimu kila Umekusudiwa nini na Mungu? Yese hakudhani kama mwanaye Daudi angechaguliwa kuwa mfalme. Alizoea kumtuma porini kuchunga, asijue kuwa ndiye aliyekusudiwa. Samueli nabii alipotumwa na Mungu nyumbani kwa Yese, akamwambia Yese, walete watoto wako wote hapa, mmoja kati yao Mungu amemchagua, nimpake mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Israeli. Walipoletwa wale watoto wa Yese, Daudi hakuwepo, hakuwepo. Mungu akamwambia Samueli, no, hapana, no, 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 no. Usiangalie uzuri wa sura wala kimo. Samueli, wewe Samueli, mimi ni Mungu niutazamaye moyo, tena najua niliyemkusudia. Samueli akamuuliza Yese, je, hakuna aliyesalia miongoni mwa wanao wote? Yese akasema yupo, lakini ni mdogo, tena yupo porini anachunga kondoo. Samueli akamwambia, mwiteni huyo aje, mwiteni Daudi. Wakaenda kumwita yule aliyesahauliwa, aliyekuwa porini, Daudi. Alipofika tu mbele ya Samueli, Mungu akasema na Samueli, huyu ndiye, huyu ndiye, mpake mafuta, mimi nimemchagua. Yule ambaye hakudhaniwa wala kufikiriwa, kumbe ndiye
Aliyekusudiwa na Mungu.
aliyeonekana mdogo, aliyesahauliwa, kumbe ndiye
Aliyekusudiwa na Mungu.
yule ambaye hakudhaniwa wala kufikiriwa, kumbe ndiye
Aliyekusudiwa na Mungu.
aliyeonekana mdogo, aliyesahauliwa, kumbe ndiye
Aliyekusudiwa na Mungu. Mungu Baba ana haja na wewe, na wewe, ana haja na wewe.
Na wewe, na wewe, Mungu anakuhitaji, amekukusudia mema, sikate tamaa.
Mungu Baba ana haja na wewe, na wewe, ana haja na wewe.
Oh, siangalie wengine.
Umekusudiwa na Mungu uwe mfalme. Mungu anaona ndani yako ufalme.
Mfalme kusudiwa na Mungu, kusudiwa na Mungu, King of King.
Umekusudiwa na Mungu uwe mfalme. Mungu anaona ndani yako ufalme.
Siangalie wengine, wengine ni wewe.
Usiangalie wengine, ni wewe. Usitazame wengine, ni wewe.
Siangalie wengine.
Usiangalie wengine, ni wewe. Jiamini, simama kwa imani, ni wewe.
Jiamini. Oh, ni wewe. Oh, ukikusudiwa na Mungu hata uwe porini au pangoni, upako utakufuata tu, maana Mungu anaweza kufanya atakalo na makusudi yake hayazuiliki. Yamkini wamekushusha thamani na kukuona hufai, hufai. Hata wale wanaokujua wanajifanya wakujui. Oh, mama, yamefichwa machoni pao, hawajui wewe ndiwe uliyekusudiwa.